Azam Sports Federation Cup 2022-23. Timu zote mbili zinaingia wakati huu uwanjani kwenda kupambana kutafuta. Hii ni knockout stage, anatakiwa mshindi kwenda hatua nyingine inayofuata. Hakuna swala la kwamba tunaanza hapa tutamalizia pale. Ilikuwa ni katika mchezo wa raundi ya pili, wakati upande wa Mbuni wao walimuondosha kwenye mashindano African Lyon hapa hapa katika uwanja wa Uhuru. Mbuni Football Club wakapata mikwaju mitatu, wakati African Lyon wakapata penalti moja tu. Wote hawa ni mabeki, manahodha. Picha ya kumbukumbu kitifaki. Hiki ni kikosi cha Green Warriors ambacho kinakwenda kuanza leo. Langoni yupo Fahadi Shaban Idrisa, wamecheza ligi kuu bara na kadhalika. Hawa ni Mbuni, watafanya nini? Huyu ni kocha Zulkifli Idi wa Green Warriors. Karibu sana Uhuru Stadium, karibu Dar es Salaam. Habari Tanzania. Mganga ameingiza ndani cross ile, lakini anaipoteza na kuwa ni goal kick. Huwezi amini. Ataipata Inter ama vipi? Kwenda kukaa imara. Bado mpira ni hatari hatari kwa Mbuni. Ni kona. Mpira umepokwa ule. Hamis Adamu Ngoengo ameachia pasi ile. Anaitumbukiza ndani ya boksi kule na kamatwa na Samuel Simon Kasanga. Huyu ni kocha wa Mbuni Leonard Budeba. Mpira kwenye umiliki wa Green Warriors. Amewatambuka, ameachia pass pembeni kule, unganisho ile inakuwa ni goal kick. Hamis Adamu Ngoengo anaingiza ndani ya boksi kule, piga acrobat ile. Mekataa. Mwamba anatafuta kwa nguvu zote. Hamis Adam Ngoengo aliiseti nzuri sana ile. Safu ya ulinzi Hassani Juma Mganga pamoja na Bukabapo Bundala. Imedokolewa ile, iko kwenye umiliki wa Green Warriors. Anawekwa chini Rashid Ismail Mkoko, kasema hapana, isiyo shida. Kwanza kumchachafia chachafia Adamu Abu Shemahonge, lakini akagoma Shemahonge. Inatangulizwa juu kwenye njia Ramadhani Mzee, lakini chezewa ndivyo sivyo. Faida anaipata nani hapa? Alikuwa anataka kuwatambuka pale Ramadhani Mzee, Kipalamoto. Ngoengo anaingiza cross ndani ile, yuko kwenye umiliki Dumi. Lucas Deo Dumi ingia ndani ya box. Lucas amesetiwa tena. Lucas ananyuza cross ile, bado imo. George Michael Osei aseti ile pale, weka ile, oh, what a goal! Rashid Ismail Mkoko, Green Warrior anawaita kwenye kibendera. Nini wanataka kufanya? Hiki ni kikombe ambaye hakuna atakayekiepuka. Wanarithishana tu staili za ushangiliaji. Mguni wa dhahabu unafutwa, anabusu na kulituma lile busu lake kwa mashabiki wa Green Warriors. Alianzisha George Michael Osei, akaicontrol kipala moto, akawa kama amemsetia Rashid Ismail Mkoko, akaweka voli moja chini chini, ikawa ni mtihani mkubwa sana kwa Samuel Simon Kasanga. Then wakaenda kuwapa maumivu zaidi Mbuni. Ramadhani Mzee kipala moto, kipala moto, shuti jepesi mno, anaizima ile, lakini bado wanatengeneza hatari kwa Green Warriors kwenda kukaa vyema. Oh, kaka anapambanisha hivi, weka hilo, amekaa vizuri Fadi Shabani Idrisa. Maisabi Abdul Amos Kateti haya kukaa sawa kudhidi maarifa ya Fadi Shabani Idrisa. Balaa na nusu hili. Mpira uko kwa Hasani Juma Mganga, ingiza cross ndani ya box kule na ikamata Fadi Shabani Idrisa. Wanaichop, mtafuta nani, unganishwa ile inakuwa ni goal kick. Hesabu zimekaa vibaya safari hii. Alikuwa anataka kuwapa salamu.
Aliunganisha vizuri, lakini vipimo namna ambavyo alivifanya, anascan wapi aiweke. Amemwona Thabiti anaingiza cross ndani kule, ni goal kick kwa Mbuni Football Club. Hamisi Adam Goengo alianza na Thabiti Shan Thabit, lakini ikawa ni off target kwa Rashid Ismail Mkoko. Huyu Rashid Ismail Mkoko pengine anauliza George Michael Say ni wa kurusha kuanzisha. Uhuru Suleiman Mwambungu ameiweka kwa Mkoko, iko kwenye njia, nafasi nyingine kwa Green Warriors, lakini anakwenda kuitokea Samuel Simon Kasanga. Walizianzisha pasi fulani hivi hapa na ikakubali ile. Buka Bapo Bundala alikubali apitwe, lakini bado mpira uko kwa Mbuni. Dakika moja tu ikiwa imebaki kukamilisha 45 za kwanza, yellow ya pili katika mchezo. Mpira kwenye umiliki wa Mbuni, ameipenyeza, imefika. Pasi fulani za kuonana hivi, inajazwa cross ile, inatumbukizwa kumsetia nani, weka shuti ya moja kwa moja, wanaiblock ile. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, Azam Sports Federation Cup 2022-23 zinamalizika. Kona ni 2 kwa Green Warriors, lakini foul ni 8-9, wakati Green Warriors wako nafasi ya 11, alama 18. Karibu sana Uhuru Stadium, mabadiliko yanafanyika. Anautuma mpira ule, jaribu kutafuta nafasi, weka ile bao, ameclear ile, ameclear. Jonathan Masimba ameingia kuchukua nafasi. Haya, weka chini chini ile, bado nafasi, lakini pia George Michael kamatwa mpira ule na Samuel Simon kwa Mwingwa, anaingia ndani ya box kutafuta lolote jambo. Hussein, one level scoreboard, anapiga salute, anatoa heshima. Shabani Saif Hussein aliingia kuchukua nafasi ya Geoffrey Bahati Mwashiuya. Ni sabu ambayo imewalipa bila shaka Mbuni Football Club. Wamemduaza Fadi Shabani Idrisa, mikono kiunoni, wamemuonesha show, wanamwambia haijaisha bado, ndio kwanza tunafungua kurasa wa pambano. Ameingia Shabani Saif Hussein, ni goli ambalo lilikuwa bench na limeingia uwanjani kuingia kwenye orodha mabao yanayopatikana katika mchezo huu. Walizubaa zubaa pale, lakini umakini na uwezo wa Shabani Saif Hussein ukaonesha udhaifu wa Fadi Shabani Idrisa, mlinda lango wa Green Warriors, na ametoa salute, anawapa heshima wapinzani wake, anawapa heshima benchi lake la ufundi. Mwamuzi anakwenda kuambia nendeni haraka, na kadi ya njano inatoka kwa Ajib Mohamed Ajib. Tatizo nini haelewi, kama ambavyo hatuelewi wengine. Mkoko ameipanchi ile, Kasanga Dumi piga mpira ule unapenya, Kipala moto ameharibiwa mpango ule, meacha uende nje mpira ule. Kazi moto imekataa ile, wanapengeana mpango ule, lakini anakwenda kukaa vizuri Hamisi Mpalu Ibrahim. Inaweza ikawalipa Green Warriors, zama ikawa vipi? Unaingizwa mpira ndani ya box, cheza na ile, what a strike! Hamisi Mpalu Ibrahim anawakumbusha Mbuni kuwa watulivu wanapokuwa kwenye makazi ya watu, na wembe ni ule ule. Hili ni kama onyo, ukiwa ugenini lazima uwe na nidhamu. Wanapeana pongezi kwa mara nyingine tena, wanaongoza Green Warriors, na safari hii Afisa wa ulinzi Hamisi Mpalo Ibrahim akaacha lindo na kwenda kufanya shambulizi kwa ajili ya kumnyong'onyeza mpinzani na amefanikiwa kwa 100%. Water header, kichwa kizuri kimechezwa hapa, ni free header. Hakuwa na mpinzani yoyote zaidi ya kumfanya mchezaji mwenzake ngazi, akaenda kumwambia asante Rashid Ismail Mkoko, umefunga na umenipa assist, wembe ni ule ule. Wanagongea na pasi nzuri Mbuni kwanza mpango wa kuteketeza. Jibu Mohamed Ajibu, Ajibu ayo, nafasi kwa Mbuni, wamepoa bila shaka. Mwamuzi anasema ni offside. Erikson John Kabegi alikuta kwenye offside, anabadilishwa kipa. Sabu ya golikipa. Wameupoka mpira ule, scoreboard ikiwa ni mabao mawili kwa Green. Jaribu kuweka shuti la Mitema, anaiondosha Mpalu, ameipambanisha tena huku ndani, naunganisha Jibu, weka leo, amekutwa kwenye offside na mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Green Warriors. Mkoko anakwenda nje, unanuliwa mpira ule kuingizwa ndani, anakaa vizuri. Mpalu anajaribu tena, lakini anakwenda kufa nayo. Mashauri Doto Peter. Mambo ni mazito sana. Hili ni bench la Mbuni Football Club. Wakati wote kutokea sasa, mwamuzi anaweza akapuliza kipenga cha kuhitimisha mpambano una tayari kabumbu limekwisha. Green Warriors hatua nyingine mbele. Ni takwimu kwa dakika zote 90 za mchezo. Green Warriors wamelenga lango mara 7, Mbuni mara 5, wameupiga lakini hawajapata kitu. Azam Sports Federation Cup 2022-23 full time, Green Warriors 2, Mbuni Football Club 1.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.